Tukumbushane siye tu hii dunia, siye tu hii dunia, hii dunia, hii dunia ni mapito. Twamfata sheitani alotupoteza.
Vijana uchunge umri, katu urudi nyuma, katu urudi nyuma, katu urudi nyuma, katu
Ya ayuha nnas, hubbi nabii ala al-anami fariidatan, hubbi nabii ala al-anami fariidatan, yudi al-asi wa ma siwa al-asi walakin tanqudi fihi masulani min ba'i shuhusi yudillani wa tu'lina bitawhidi lilwahid.
Tulie kidogo, tulie kidogo. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulisema kwamba kwanza tutaangalia huku nje, haya nje ndio ishara ya ndani, nayo ni mazuri pia. Lakini ujumbe wetu wa leo wa kasida yetu kama ilivyosikika, neema zake Manani tuzitumieni vyema. Huu kwetu ni mtihani. Lipi tutakalosema? Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani kwamba thumma latusalunna yaumaidhin 'anil na'im. Tumepewa neema. Leo niko na walimu wa madarasa. Miongoni mwa neema ambayo tumepewa kuletewa watoto kuwasomesha. Neema hii tunaitumia vipi? Leo tuko tena hilo, watoto tunaletewa hawa wapate kusoma, wajue dini yao. Sasa mwisho kabisa, kasida yetu mwisho kabisa inasema kwamba tusije kusema nini ya laitani. Ukisoma ile Suratul Naba au Suratu Amma, mwisho kabisa kule, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kuna watu siku hiyo ya siku watatamani Allah ageuze mchanga baada ya kuona wale wanyama wamegeuzwa kuwa mchanga, basi wao wanataka wageuke kuwa mchanga ili wapate kunusurika na adhabu ya Allah, lakini sisi hatutoweza. Sasa kujinusuru na hayo ya huko, kutumia vyema neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, tupambane nayo, tupigane, tufanye juhudi sisi wenyewe walimu tusome na tuwasomeshe